Kwao Neema. Na mara ya kwanza tulikuja tukaja kuwatembelea, na mara ya pili ndio hii tumeona kwamba tulete chochote kitu ambacho tumegabiziwa na watu ambao wana mioyo ya huruma baada ya kuiona ile interview ya mara ya kwanza kumwona Neema akiwa na ndugu.
Basi kalealea hivyo. Baba kwanza alimkataa bado yuko tumboni, kakataa mimba hiyo, mimba sio ya kwangu, uzae mtoto, usipozaa mimi mtoto sitoulizaga na wala sio wa kwangu.
Ndani kuniingiza ndani, wakakuta nimeshakauka mle mle ndani, kunibeba kumaombi. Nani muombaji akasema hii hapa haiwezekani kwa sababu washalema kila kiungo, alikuwa nataka wanitumie pepo.
Yes. Jamani, tumefika kwa kina Neema na tumekuta mlango uko wazi kama hivyo unavyoona. Nianze na salamu kwenu ndugu ambao mko mahali tofauti tofauti. Mimi jina langu naitwa Simon Bemg na behind camera amesimama Maros designer wangu. Hii ni mara ya pili tupo nyumbani kwao Neema. Na mara ya kwanza tulikuja tukaja kuwatembelea, na mara ya pili ndio hii tumeona kwamba tulete chochote kitu ambacho tumegabiziwa na watu ambao wana mioyo ya huruma baada ya kuiona ile interview ya mara ya kwanza kumwona Neema akiwa na ndugu yake Clementine. So humu tuna vitu vidogo vidogo ambavyo wamevileta. Tuna sabuni, tuna mchele ambavyo tuko navyo, lakini ngoja nipishe hodi kwa kina Neema tujue Neema yupo ama mama yake, tujue nini ambacho tutakwenda kukikabidhi. Hodi. Hodi. Oh, habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Hivi tutakuwa tumemkuta Neema?
Kwa sasa hivi Neema hayupo kwa sababu ilikuwa mwezi wa 4 alikuwa anaumwa mpaka mtu yeye akawa amezidiwa, yani kama vile mtu anachukua kama godoro hivi. Nani hapa sema na tafuna akili zake kama sema kama nilikuwa zimeruka kidogo kwa hapa akachukua hatua kumpeleka kwenye maombi. Ndio mpaka mdona anapelekwa huko. Yupo kwa anakaa kule kule kwenye maombi.
Maombi sehemu gani?
Huko juu Hashde.
Ashide. Yupo na mama.
Ndio.
Du. Jamani, inasikitisha sana. Tumefika kwa kina Neema ila kwa bahati mbaya, jaribu kusogea huku. Kwa bahati mbaya tumemkuta Neema hayupo, ila ni mgonjwa zaidi sana toka mwezi wa 4 mpaka sasa hivi. Na muda huu tunaozungumza na wewe yupo kwenye chumba cha maombi Hashde, yupo na mama. Na huyu hapa ni mdogo wake Neema. Hatuna budi kutokumwachia, lakini tutabidi tumtafute yule naye aliyekuwa naye siku ile nani?
Clementina.
Tusaidie kutuitia naye zeni tukupe mzigo. Ya, hivyo anavyo ametoka ili atuitie Clementine pamoja na mama yake. Neema bwana anaumwa na ni mtu ambaye ana matatizo ya akili, matatizo ya viungo. So yeah, tuna muda kidogo ambao tunawasubiri, ila naona kidogo wanakuja. Waangazia kule. Ndo hao mama Clementine na Clementine dada yetu ndo huyo ambao tulikuwa nao mara ya kwanza. Karibuni huku, njoni huku. Nafikiri siku ile niliwaambia kwamba Clementine hana uwezo wa kuweza kuzungumza, ila kwa kuwa tuna mama yake, wacha atupe hata salamu mara moja. Jambo mama.
Jambo baba.
Mzima?
Ndiyo.
Nafikiri mara ya kwanza tulikuwa hapa na tukasema kwamba chochote kitakachopatikana kwa watu wenye mioyo ya huruma tutawaleteeni. Na leo tuna hivi hapa mifuko vyetu, ndani yake mna vitu vidogo vidogo ambavyo tuliona tuwaletee kwa kile ambacho walichokitoa wale watu.
Kabla ya kuwapatia tungewaonesheni kwanza. Si eti mwanangu? Okay. Huu hapa ni mchele na ndani yake mna hii mifuko ya sabuni. Ko ni mifuko mingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mnaweza mkaweka hivyo ni mali yenu. Ni mali yenu sasa hivi. Ni mali yenu. Lakini pia tuna miti ya sabuni. Tuna miti ya sabuni ambayo ni hapo, ni mitano kwa ajili ya Neema na Clementine. Pia tuna mfuko mwingine wa mchele miwili na nusu kwa ajili ya dada zetu. Toa waone. Okay, umo mna nusu nyingine. Okay. Hivyo vyote ni kwa ajili ya dada zetu Neema na Clementine. Lakini pia tuna vichenchi kidogo ambavyo tuko navyo ambavyo vilitolewa na watu wenye mioyo yao ya huruma kwa ajili ya dada yetu Clementine pamoja na Neema, na si chini ya 40,000, yani ipo kama 50,000. 1, 2, 3, 4, 5. Hizo hapo ni kwa ajili ya Neema na Clementine. Dada mdogo wake na Neema, neno moja kwa ajili ya hawa ambao waliweza kutoa fadhila zao kwa dadako.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana maanake kuna hatua fulani mmepiga, maanake tulikuwa tunakosa vitu baadhi. Kwa sasa hivi tunashukuru, maanake kama ndo nasema kama Mungu alikuwa amewabless mkaja na hivi vitu mkatuletea. Kwa tunawabariki na waliotoa, na pia Mungu awazidishie na waongezee kwa mnavyotusaidia.
Asante kwa niaba yao. Lakini ni kiasi gani ambavyo umejisikia baada ya kuweza mdogo wako, dada yako kuletewa zawadi hizi zote na watu wa huko juu?
Kwa hiyo yani kwa upande wangu mimi hapa nimejisikia vizuri, hata mzazi wangu naye pia akisikia hiyo hali na hapa nikimuelezea jinsi kama jinsi mlivyotusaidia kwa siku ya leo, na yani pia atajisikia vizuri, hata atajisikia na amani, hata pia atawabariki na muendelee na hali kama hiyo ya kutoa, manake tunasema Waswahili husema kwamba kutoa ni moyo si utajiri.
Ndio. Ndio.
So mnatakiwa muwe na moyo wa hivyo hivyo, na tunawabariki.
Lakini kule ambako dada yetu Neema mpaka sasa hii hali yake iko vipi?
Okay, in short, yani kule aliko kwanza hali yake sio nzuri sana, manake anafikia hatua yani hata sema kama kukaa kama ilivyokuwa anakaa zamani ile, kama ndo anakaa hivi chini kutambaa ile hawezi, manake kuna mifupa yake ishakomaa sana yani ya huku mgongoni kwenye backbone yake ishakomaa sana. Kwa hiyo ni mtu tu kulala hivi na nasema hata hapo sema hata afya yake yenyewe ishapungua sana, yani sema kama mwili wake wote ushaisha, yani umeisha, baki tu hii mifupa tu ya nini ya mwili inayobakia. Ndio hali yake sio nzuri na sio mbaya sana.
Mama Clementine, mama yangu, Ni furaha iliyoje baada ya kupokea hii zawadi kutoka kwa ndugu zetu wako huko juu majuu.
Nimefurahi sana sana zaidi ya sana. Mungu awabariki. Nyewe wenyewe mlituletea na wenyewe walitusaidia hii vitu hapa. Mungu awabariki sana zaidi ya sana, na kwenye kulitoka hivi kuongezeke. Jack Clementine, nafurahi sana. Shukurani.
Asante kwa niaba yao, lakini pia asante kwetu ambao sisi tumefikisha. Tumesikia Neema anahumwa, ni kipi haswa ambacho kinamsumbua?
Neema, yani Neema aliumwa, alikuwa anatulia tu hapa nyumbani. Aji Neema gisi vilikuwa repuka tu, Neema kaanza kufungwa makamba. Bakaamua tu bampeleke kumaombi. Na sasa hivi ndo kwenye iko kule Mwashide.
Lakini hali ya Clementine mpaka sasa hivi anaendeleaje?
Clementine kile kipindi mtoke hapa, Clementine naye aliumwa sana zaidi ya sana. Lakini nashukuru kwa sasa hivi iko hivi na gisi mko mnamuona. Ndiyo.
Bwana, nipo zone ya 11 na hapa nipo kwao dada Neema, nina mdogo wake, ngazi kidogo jina limenitoka, tukumbushe.
Oh, kwa majina naitwa Mary.
Ya, niko na mdogo wake Mary, lakini pia niko na mama yake Clementine. Ila kwa utovu wa bahati kama mlivyosikia kwamba Neema si mwenye afya nzuri, kwamba ni mgonjwa, lakini hatuna mengi sana ambayo hakuweza kusema. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ana uwezo wa kufanya chochote kile cha muujiza ambacho cha kuweza kumponya Neema, lakini tulichokuja nacho tumeshakifikisha. Jina langu ni Simon Bembe G, lakini behind camera amesimama kaka designer wangu Maros Kukungeba. Mpaka hapo hatuna la ziada. Bye bye.